Kama kijana wa mlima nimewasikiza hapa, mnatoa matamshi ambayo inakera hata mtu, hata kama wewe si mkabila unaamua liwalo na liwe. Nimesikia mwanabunge hapa kidogo tu akisema ati Gachagua akienda nyumbani anakafunzwa Kiingereza na mamake. Huyu ni mzazi,
Kwani anajua Kizungu?
huyu ni mzazi, huyu ni mzazi.
Si mimi ndio nimesema.
Na tena mwenye anasema hapa hakuna mtu amjui Kenya.
Kwa parliament hakunanga heshima.
Yeye hata yeye mwenyewe anatuambia hajui Kizungu.
Parliament ni kupigana mangumi.
So heshima idumu.
Ashwadi.
Mimi nasema hivi,
Gachagua ajui Kizungu aende nyumbani.
Gachagua yeye ataenda nyumbani. Lakini Omosha amesema hapa, sitaki kurudia venye Omosha amesema. Sisi kama Wakenya, na mimi nasema hivi, Raila Amolo Odinga, tunajua uko na mkono katika impeachment ya Gachagua. Mimi wacha niseme hivi. Nimesikiza watu wenu wa ODM. Nimesikiza watu wa ODM. Hao watu wa ODM. Kwanza niko na shida na mama anaitwa Ruth Odinga. Your submission, Madam Ruth Odinga, it was petty, childish na utoto mingi. Hiyo kitu ni ujinga. Jiulize saa hii. Babu Owino nimekusikiza pia. Babu Owino kuna point nataka kudrive. Yeye hawezi enda kufanya impeachment yenye isaidii Mkenya. Na mimi nimefurahia kusikia wengine hapo Jacaranda wamejiinua, conscience iko juu. Hebu imagine ati mtu ati Ruth Odinga hata kama ni brother yako alikuwa na impeachiwa. Tena nimesikia kijana mwingine hapa akisema ati Kithure Kindiki akuwe deputy president.
Hata hajui kuongea.
Nataka niwakumbushe kama mlisahau. Huyu Kindiki wakati wa maandamano hapa Jacaranda aliweza kuulia kijana wetu hapa. True or false?
Hata mwingine hana mguu.
Kweli, mwingine
Aliulia kijana hapa Jacaranda.
Hata mwingine hana mguu.
hata hana miguu.
Huyu Raila mnasifingi daily aliweza kumpiga risasi. Jiulizeni, kama hiyo risasi ingeshika Raila Amolo Odinga, sasa hivi mngesema ati Kithure Kindiki akuwe?
Nani?
Sasa wamenyamaza.
So shame on you. Huyu Kithure Kindiki amechukua vijana hapa Jacaranda.
Maandamano gani? Mungeuliwa.
Kijana mwenye anakuja hapa kutuambia Kithure Kindiki, yeye amelala hapa. Sisi tulikuwa tunapiga hata simu usiku. Ako wapi? Sitaki kumtaja, mnamjua. Hatukulala kama 2 days, hatujui ako wapi. Atijua amepewa peni kidogo Kithure Kindiki. My friends, Omosha ameongea hapa, enda ukasinki hiyo kitu. Lakini mimi nasema hivi, it's either hata William Ruto achukue mtu kutoka Nyanza, hata kura, hautakula kwake. Again, mimi kama mtu wa Mount Kenya sikuli kwa Rigathi Gachagua. The point is, sisi kama Wakenya tunasaidika na nini katika hii serikali?
Eh, hawa.
Yes, Rigathi alishikwa. Nasikia mwingine hata anakuja kutuambia mambo yake ya nyumbani. Mtu kama Osoro, nilisikia submission yake ati analeta mambo ya nyumbani katika bunge. Hizo feelings ndizo tulituma wabunge wakakue. I wish mtu kama Babu Owino.
Nyumbani waje kunywa uji kwa
Babu Owino, Ndindinyoro, nyinyi ni heroes. Wakati nyinyi hamkupeleka ujinga bunge. Hebu imagine jana tulikuwa na bunge. The Deputy Speaker of the National Assembly anaitwa huyu Gladys Boss Shollei alipiga kengele juu hakuna wabunge.
Gladys Boss.
Lakini wakati wa impeachment hata huyu madam matako kubwa Ruth Odinga akapata kutoa ujinga.
Maneno.
Hiyo ni ukweli. Ruth Odinga alikuwa
Sasa matusi hiyo ni gani?
Yes, matako kubwa akili kidogo.
Matako kubwa. Na matiti? Matiti.
So tuseme hivi.
Matiti ndo.
Mimi simuheshimu hata kama ni mama. Lakini wakati nakuja kuleta ujinga, wakati nakuja kuleta ujinga, wakati nakuja kuleta ujinga bunge, sisi tunakuonea 18.
Manyashi kubwa.
Alafu tena nataka kuambia watu wa ODM, nilisikiza submission zenu.
Manyashi kubwa na matiti.
Nimesikiza submission zenu.
Kwani nyasi ni matusi?
Nyinyi watu wa ODM mko na shida, mko na shida.
Hapana, ODM imesimama.
Wacha waongee, wacha huyu jamaa
Malizia.
Watu wa ODM mko na shida.
sana.
Sasa hapa mnakuja kupiga kelele ya sifu hatumuoni. Lakini jiulizeni hivi. Gachagua ameenda nyumbani.
Pia inakuanga kwa debate.
Gachagua ameenda nyumbani. Achukue mtu wa Nyanza.
Lakini siboda tu.
Kama Kama Gachagua aliweza kutafutia huyu jamaa kura hivi, jiulize wewe mwenyewe wakati umeweka mtu wa ODM kama deputy president, atafukuza mtu wa ODM kama vile amefukuza Gachagua. Watu wa mlima ni nyinyi, niko kwenu sasa. Tumeona vile William Ruto ameweza kutufanyia. Mimi kama mtu wa Azimio nilisema niweke Azimio yangu kando, nipigane vita yangu ya nyumbani. Wakati mimi napigania vita yangu ya nyumbani, nasema hivi, hii upusi iko na William Samoei Ruto. Sisi ametutumia kama tishu watu wa mlima. Sisi ndio tunabeba hii Kenya katika uchumi, na siogopi kusema hivyo. Kama Rigathi Gachagua anaenda nyumbani, kama Rigathi Gachagua ataenda nyumbani, wanabiashara wote Mkikuyu lazima tax, hatutatoa ushuru.
Aendi.
Tuone William Ruto ataendesha hii Kenya na nini.
Mgomo tena.
Lazima ajue sisi ndio backbone ya hii Kenya. Lazima respect mtu wa mlima, lazima respect mtu wa Kikuyu.
Bana, hiyo umegonga hii kitu chini.
Lazima ukabila iwe kama liwalo.
Hiyo umegonga.